Yes, sasa baada ya hapo nipigia simu tuangalia kama changamoto nini, kuja kuangalia kuna mashine tukakuta kama imeandikwa ni shift solenoid kuna upande wa automatic gearbox. Hizi gearbox unavyoona kama hapo, unavyoona hapa hizi, hii gearbox hii hapa. Hii hapa kitaalamu inaitwa epicyclic gearbox. Ndani ya gearbox kuna parts kama ziko tatu, ambao kuna starter, kuna turbine na motor. Hii hapa hii hapa automatic gearbox ambayo epicyclic gearbox ilivyo. Kwa hiyo sasa ukiangalia hapa, lakini ukiangalia chofanya kuangalia ile oil ilikuwa haifai kabisa. Kubadilisha oil ambayo tumeweka kama specification ya hii oil tunakuta ni imeandika kama ni T4 kwa dipstick. Utajuaje? Ukishafungua ile dipstick unakuja kugundua kama inakwambia specification oil ambayo tunatumia transmission ATF ni T4. Kwa hiyo tumeweka vizuri hapa. Tulivyotembea, lakini gia zikaanza kuwa zinaingia kwa shida, inalia ki ki. Baada ya kuangalia hapa kuna kuingiza kwenye kompyuta, tumeingiza kwenye system hapa, ikaonyesha vile vile kama ni solenoid ambayo inatakiwa shift tubadilishe. Tunachofanya ni hizi valve ya kwenye drainer hizi hapa. Hizi hapa naomba kubadilisha hizi. Hizi valve zote, hizi valve zote zinabadilika zote hizi. Unaona hizi valve ambazo tumefanya tunabadilisha zote hizi. Ambazo tufanya zote tumebadilisha zote system hapa. Kwenye drainer kuna chesa pale tunabadilisha kule kuna upande wa gearbox pale. Ambao hizi kazi zake sasa ni kusaidia ambao upande wa transmission. Kwa transmission ile hydraulic inavyoingia kule ziweze kufunguka, ziweze kufunguka. Kwa hiyo ndio maana ushangaa kwamba relation kati ya gearbox na huko nini inazimika. Kwa sababu kumbe kama vile imeishia, kwa sababu inavyokuwa inaishia nguvu kule na huku inasababisha ile engine kuzima. Kwa chofanya dogo hapa, chofanya ni kuweka zile valve kufunga vizuri kama unavyoona nafunga vizuri pale. Akishafunga vizuri hapa, vizuri. Hapo anafunga, baada ya kushafunga hapo sasa anafanya sasa maliza kufunga, tunaweka ile sample vizuri. Tunaingiza ile ATF. Baada hapo tunaitestia. Lakini naamini kwamba gari itakuwa vizuri. Kumbuka, yamkini wewe una gari inaanza kusumbua, dashboard inakata zile check engine, mara ya oil, mara temperature, mara EF, mara CPA, mara zingine hazieleweki. Karibu Kagoma Vehicle Diagnosis Training Center. Ni solution ya magari ya D1 na D2. Ulipo tupo. Na huduma yetu ya engine diagnosis, ukitupigia simu tunakufuata hapo ulipo, tunakupimia kwa bei nafuu kabisa. Lakini usisahau kabisa, unapokuja hapa tunafanya maintenance na repair. Tuna spare kila aina, tuna lubricants za kila aina. Karibu sana. Tupo maeneo ya Buza TANESCO. Namba ya simu ni 0654025434. Ukiingia Instagram ukiandika ni Kagoma_vehicle_diagnosis. Ukiingia YouTube andika Kagoma vile vivyo hivyo, Kagoma Vehicle Diagnosis. Ukiingia Facebook ni Kagoma Vehicle Diagnosis. Karibu sana, karibu sana. Lakini sio hivyo, na watu wengi wengi unavyoona kama Jobo pale, kuna yule fundi anaitwa Otieno yuko pale hapo, kuna yule pale Otieno kama unavyoona hapo. Na sio hivyo tu, kuna yule bwana Twalib yuko vizuri, kuna Masai. Huyu ni Masai lakini wa urefu kutoka Arusha kwa Masai. Kuna Mudi fundi wiring hapa, na vile vile kuna huyu wa WCB yuko vizuri kabisa akiwa na mashine pale. Kwa hiyo karibu sana. Buza ni kiboko yao. Lakini kumbuka nakwambia, epuka wafundi makanjanja. Ulipo tupo.